Washiriki wa shindano kabambe la Dance 100 mwaka 2014 waliofanikiwa kuingia hatua fainali ambao ni Wakali Sisi, Wazawa Crew, Best Boys, The WT na The Winners Crew, leo hii wamepata semina kugusia mambo muhimu ya kuzingatia kuelekea fainali ya mashindano haya makubwa. Katika semina hii washiriki hao pia wamepata nafasi ya kupewa hamasa na mkuu wa vipindi East Africa Radio, watangazaji na pia kujichagulia nyimbo ambazo watazicheza katika raundi ya kwanza ya mchuano wa fainali ya mashindano hayo.
Mimi nataka kuamini mchongo sio milioni 5. Mchongo nafasi ya kuwa namba 1 kwenye Dance 100 ya mwaka 2014, ambayo hiyo nafasi italeta michongo mingine mingi tu.
Washiriki hawa pia wakapata nafasi ya kukutana na E-Newz na kila mmoja kwa kujiamini akanadi ushindi wa kundi lake.
Tunashukuru kufika finali sisi wina, na tumejitahidi mazoezini, tunalumbana, lakini izeni Mungu anasaidia. Na tunaomba wenzetu nao wakaze mazoezini, lakini wa mashabiki nao tupokee vizuri na washangilie majaji kwa sisi tunafanya kitu tunachokipenda sisi.
Yeah, kama kawaida TWT kama kawa tumejipanga vya kutosha kwenye Dance 100 2014 mjini Don Bosco. Kama kawa mashabiki wetu tunaomba mtupokee vizuri mnapokuja kushangilia muje kwa wingi kama kawaida. Timu Kamshange, timu Kamshange.
Tunawaahidi watu wetu wa Kigamboni na mashabiki wote wa Kigamboni waje kwa wingi pale, kwa sababu hichi tunachokiahidi ni kurudi na ushindi katika sehemu yetu ya Kigamboni. Tunataka tuweke heshima kwa sababu makundi matano Tanzania, au sio? Kigamboni ipo nayo katika kundi lao la Best Boys, au sio? Kwa hiyo tunaiwakilisha vizuri Kigamboni na tunawaahidi tutawaletea ushindi mafans wetu wote wa Kigamboni. Ni hivyo.
Bwana, sisi kama sisi wakali sisi kama kalisisi tumejipanga kinaga ubaga, yani kwamba kuonyesha kazi siku ya fainali mnamo siku ya tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2014 ndani ya Don Bosco Oyster Bay pale, au sio?
Wanyama na 14
Bwana, bila kukosa kalisisi kama kalisisi, napenda kuambia mashabiki wetu kwamba tumeandalia vitu vizuri, vitu vitamu, yani ile full ladha,
maidia kumwaga, yani maidia kumwaga yani.
Tunawaambia mashabiki wetu kwamba wasiwe na pressure kabisa, kama walivyoona nusu finali, basi finali wataona mara 100 zaidi, au sio wanangu? Osh, kunja ni wena.
Vile vile E-Newz tukazungumza na mratibu wa mashindano haya Happy Shame juu ya mashindano haya yalipofikia, zawadi kwa washindi na tarehe ya fainali yenyewe.
Kabisa, yani mwaka huu yani mashindano ya Dance Mia yamekuwa kivingine kuliko tulivyokuwa tumeona miaka miwili iliyopita. Yaani sasa hivi wanacheza, hawafanyi sarakasi. Sasa hivi yani wanacheza, wameshajua nini maana ya dance. Na kwa mwaka huu tuna mshindi wa kwanza, wa pili na mshindi wa tatu. Na mshindi wa kwanza anapata milioni 5, mshindi wa pili anapata milioni 1.5 na mshindi wa tatu anapata 500,000. Na fainali ya Dance Mia mwaka huu itakuwepo tarehe 4 mwezi wa 10 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi.
Filamu ya maisha ya marehemu Aaliyah ambayo imekumbana na changamoto mbalimbali tangu kutangazwa mpango wa kutengenezwa kwake imetangazwa kutoka mwezi Novemba, huku timu ya waandaji ikiahidi kuitendea haki kwa heshima marehemu. Alexandra Shipp ndiye msanii ambaye ataigiza kama Aaliyah ndani yake baada ya Zendaya Coleman kujitoa katika nafasi hiyo mapema mwezi Juni kutokana na matatizo ya vibali vya kutumia kazi za marehemu Aaliyah yaliyokuwepo katika timu hii. Filamu hii itabeba visa vya maisha ya marehemu Aaliyah kwa kuzingatia kitabu maarufu cha historia ya maisha yake ambacho kinakwenda kwa jina la Aaliyah More Than a Woman. We'll miss you, my girl.
One to the left. One to the left. Kwekwede, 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 kwekwede. We are the WT Dance 100 2014 Team Kamshange R5.
Yeah, unaangalia East Africa Television. It's me, Dominic Nyalifa. It's a Friday. It's Friday. Thank God it's Friday. Bata batani au sio mpaka kuku aone wivu. Kuna washikaji hapa wametoka katika la 5 yetu anasema oyo Nyalifa ni aje? Mimi nasema niko poa sana. Wanasema niko na marafiki zangu Henry, Samson, Fred hapa pande za Kibongoto. Siha tunaangalia E-Newz. Thank you brothers. Dogo mwingine anasema media hapa Hala 5 East Africa zimefika mshikaji wangu. Big up sana. Brother mwingine anasema naitwa Nzumbi Masanja toka pande za Dar es Salaam School of Journalism. Napenda kutoa hala kwa wana Alabasta, Teddy Mapoz, E-Newz ndio mpango mzima baby. Na mimi nasema keep it up people. It's me Dominic Nyalifa Chezea. It's a Friday. Take care of yourselves, okay? We need you. Keep on watching your station, ZEATV, baby.
Stefano Nazareti wanafanya nini? Mbona kama magumashi?
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.